Haji Sunday Manara ameweza kuingilia kati swala la Dogo Paten pamoja na wale watangazaji ambao walionekana kumkalia ukooni. Haji Sunday Manara anasema hili halifai linipite kama mkongwe kwenye eneo la utangazaji. Tukikaa kimya tutakuwa hatuwasaidii hawa presenters wa hivi sasa. Wataendelea kujipa uungu mtu wanapokuwa studio. Wengi wanaamini unapokuwa mtangazaji unaweza kuball anybody hewani. Wengi huamini wao wanajua kila kitu na wana haki ya kusema chochote kile hewani. Guys, hizi ni nafasi za muda tu, hazina guarantee ya kuwa hapo milele. Mmemshambulia Dogo bila sababu, tena wote watatu, walau hiyo wenzenu alijaribu japo kuonyesha hata usmati kidogo. Mmetumia fursa mlionayo kumwonyesha huyu Dogo kwamba yeye ni nothing tu na nyie ndio wajuaji wa kila kitu. Mmeonyesha dharau kubwa sana kwa mziki wa Singeli, mkiamini usomi katika sanaa, kitu ambacho pengine hata nyie hizo digrii za habari hamna. Mmejisifia hadi na herufi tatu ambazo hazina uhusiano wowote na interview yenu, halafu mnacheka kabisa mtoto. Good luck kwenu. Hatumii zile sigara, mngemkuta toto la jibwa mngetia skill hapo studio. Manara anaendelea kudai, sielewi hata logic ya kuwataja Diamond na Zuchu, wanaingieje hapo? Mmemshambulia kijana under 20 public bila heshima, kisa kukataa maswali yenu. Mnasema alikubali vipi kuja studio? Mlimwita kuhusu shule au mziki wake? Hii ni dharau kwa fani ya utangazaji na mmeinajisi taaluma ya habari. Mmeonyesha wengi wetu ni kweli hatuna ithibati ya kufanya hii kazi. Tokeni hadharani kuomba radhi kijana na mtambue wa Tanzania. Hamtarudia tena kuburu wageni wanakuja studio. Namjua bosi wenu na sote tunajua alivyo na heshima na mwenye star kubwa. Igeni kwake na sio kujibu Uriz Khan Lal Kings msiona. Anaandika Haji Manara na kudai kwamba Dogo Paten, wewe ndiyo mtoto wa taifa, tutakulinda kwa wivu mkubwa wafuasi wake. Aliweza kuandika Haji Manara wakati akiwajibu wale watangazaji ambao waliweza kumshambulia Dogo Paten kwa kumuuliza maswali ambayo yalikuwa hayahusiani na hiyo interview, hususan yale ya shule.